Mama RK na mama wa mpenzi wa Benson ambaye ana mimba wamepanga nini? Nimepata mashaka sana, huenda wamepanga kumwambia binti aolewe na RK ingawa ana mimba ya mtu mwingine, halafu waifanye kuwa siri nzito kati yao. Na kwa bahati mbaya RK hajawahi kuonana na mama Kijacho hata mara moja. Sasa tatizo linakuja pale ambapo RK atafichwa kuhusu mimba hiyo kama akiridhia kumwoa binti huyo. Then baada ya muda aje aseme ana mimba ya RK, halafu wakutane na Benson mwenye ujauzito wake, ingawa alimkimbia karudi kwa mama yake bila taarifa. Hapo itakuwaje? Halafu RK pale kazini anakuja kukutana na maadui zake kwa maana ya Benson na Benli. Sasa hujiona kama mambo inaenda kuwa nzito sana, na kibaya zaidi ni huyu Maria ambaye ndiye mpenzi wa RK, inaonekana kavurugwa, hampendi RK au sijui kuna nini. Anyway, labda kaona mambo mazito, lakini kama alivyosema Benli lazima amchipuke, na hili lina uwezekano wa 100% kwa sababu bosi hanuniwi wala kukataliwa na hakosolewi. Benli anuniwe asinuniwe, ila ana uwezo mkubwa wa kumchepuka mpenzi na RK kwa sababu hawa wawili wana ugomvi kati yao. Labda ionekane kwa sababu Benli kimemkuta kizito, anaweza akawa alimsamehe RK kwa sababu hakujua ambayo yatamkuta hapo mbele. By the way, najua Benli kama atakuwa na roho nyingine tofauti na ya zamani, atamueleza RK masaibu ambayo yamemkuta hapo awali na namna ambavyo wameuza nyumba na kwenda kuishi kwa bibi yao. So far kwa sasa ni wasimamizi wa kampuni. Japo sijui kama RK hawezi kuishi kwa kunyanyaswa kazini hapo, maana mwanzo alifukuzwa na Benli. Je, bado wanaendelea na ugomvi au utakuwa umeisha? And kwa jinsi ambavyo series inakwenda, tulifikiri kama J atamalizana na mdogo wake, anaweza kupanga kisasi kingine kwa Benli, basi amemkosa kwa sababu wameshaondoka, wameenda kuanzisha makazi mapya na safari mpya ya maisha. Kwa hiyo ya kule ni ya kule na ya huku ni ya huku. Labda kama J atakuwa na njia nyingine ya kuweza kumpata Benli kwa sababu ana ile GPS ambaye alikuwa akimtrack kipindi kile. Sijajua kwa sasa kama itawezekana na mke wake kaenda wapi, haieleweki. By the way, ni kama series imekuja kutushiftisha, yani kutupeleka kwenye sehemu nyingine ambayo ni mpya ambayo hatujawahi hata kuiona. So inawezekana tukaanzia hapa kwenda mbele kuliko kurudi nyuma, au kukawa kuna matukio mengine ya kule pamoja na matokeo ya huku, kwa maana matukio yakaongezeka wingi, kwa sababu imehama ghafla, alafu ni mazingira tofauti na yale ambayo si unajua tena. But kwa leo analysis haina concept nyingi, tuishie hapa, huku nikikuacha na maswali kadhaa. Moja, kama RK akagundua kuwa mpenzi wake hampendi na mama yake ambaye anakaa naye pamoja na mama wa mama Kijacho wanasuka mpango wa siri, japo hatujui ni upi, ila kama ikatokea binti huyu akaolewa na RK, kutakuwa na usalama kati yake na Benson, kwa sababu moja kwa moja RK ataonekana alimtongoza mama Kijacho na hiyo mimba ataidai ni ya kwake, kumbe ikasingiziwa. So wakienda kupima DNA kila kitu kitakuja kuonyesha kwamba ni kweli huyo mwanamke ni wako, lakini Yesu umempata kwa sababu ni wako, ila mimba sio ya kwako. Sasa hapo ni uamuzi, manake kuna vita nzito ambayo naiona, japo nadhani next episode inaweza ikafunguka zaidi, kwa sababu hapa tumeweka kwenye mabano, yani tupo kwenye mabano kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu kumeshift, si ndio? Pili, Benli na Benson hawajawahi kupatana na RK. Je, ataendelea kufanya kazi kweli hapo ofisini ingawa wao ni mabosi na wana ugomvi hapo awali tunaofahamu, na mkewe amini mpenzi wake na RK anaonekana kumchukia RK. Vipi kuhusu swala la kuoa, litakuwepo kweli ama atamrejea Irene? Muda huo Benson na Benli wamepeana shifti ya wiki moja moja, mmoja anafanya huku mwingine huku, then baada ya wiki ana shift wa huku anakuwa huku na huku anakuwa huku. Sasa Benson amempenda, Ben Lee amempenda mpenzi wa RK, lazima atamtongoza awe naye, na Benson akija lazima atampenda huyo mwanamke na kumtongoza. Sasa huoni kama kuna mgogoro hapa, ikionekana Benli ameingiliwa mipaka yake kwa Benson kumtongoza mpenzi wake, na haitoshi RK mwenyewe akagundua kwamba Benson na Benli wanamgombania mpenzi wake. Ni patamu hapo. Drop comment yako. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.